Sema kweli mojawapo ni hilo, kwa sababu vitu vingine vinafanyika ni vitu vya kitoto vya kijinga, sijui vinataka kutujaribu au vinataka kuporomosha mpira wetu. Kwa hiyo nimesema sisi tutakuwa makini, lakini pia tutakuwa wakali sana kuhusu kuhakikisha kwamba angalau vitu vya kijingajinga havitokei. Kama watu wamechoka kucheza mpira, basi wakaendelee na sinema zao, lakini sema kweli kwenye mpira wetu wasituletee. Alafu pia wasitufananishe au wasitulinganishe na jambo lolote jingine. Sisi tunajua tunafanya nini na tunafanya kwa mujibu wa kanuni na taratibu zetu zinavyotuelekeza. Lakini huwezi kusema bodi ijiuzulu. Hata wanaosema wajiuzulu wawaambie na viongozi wao, je, wako sawa sawa? Hawastahili kujiuzulu. Lakini kila watu wanaenda na taratibu zao. Taratibu zipo na bodi yetu inafanya kazi kwa mujibu wa kanuni. Mimi nazungumza kwamba tusisemeane, kwa sababu kila mmoja tukimfuatilia basi wengine pia hata kazini tutawaambia waache kazi kwa sababu hawafanyi kazi zao kama inavyopaswa. Lakini tuyaache hayo kwa sababu yanashughulikiwa na yatafanyiwa kazi na yatakuja kuzungumzwa kama ambavyo wenyewe bodi wameacha.
Bila shaka umemsikia vizuri rais wa TFF akijaribu kutolea ufafanuzi kuhusiana na kile ambacho kinaendelea huko mitandaoni, hasa kuhusiana na fununu za wanayanga wengi kutaka bodi ya ligi kuu iweze kujihuzulu, lakini pia wakienda mbali zaidi na kutaka viongozi wa TFF wajihuzulu kwa kile ambacho kinadaiwa ni maamuzi yasiyo sahihi kuhusiana na dabi ya Kariakoo ambayo ilitakiwa kuchezwa tarehe 8 ikiwa ni mwezi wa 3 2025, dabi iliyokuwa ikiwahusisha Simba na Yanga. Sasa baada ya taarifa kwa umma iliyotolewa na Young Africans Machi 9, 2025 baada ya kikao cha dharura cha tarehe 9 Machi 2025, basi kumekuwa na minongono mingi sana kuhusiana na kile ambacho kinaendelea mpaka sasa. Sasa leo rais wa TFF akiwa anahojiwa na EFM kwenye Game Plan, kipindi hicho ambacho huwa kinaruka hewani kikiwa na title ya Game Plan, basi ametolea ufafanuzi kuhusiana na yale ambayo yanaendelea, huku akijikita zaidi kuhusiana na swala zima la kujihuzuru, akisema kwamba kama wanadai wajihuzuru, vipi viongozi wao wako sahihi sana kiasi cha kwamba wanataka watu wengine wajihuzuru kuliko viongozi ambao wanaendesha ama wako katika vilabu hivyo. Na hiyo inakuja kutokana na kauli ambayo ilitolewa ama msimamo ambao ulitolewa na klabu ya Yanga katika kikao hicho cha tarehe 9 Machi. Katika taarifa kwa umma, Yanga walisema kutokana na maelezo hapo juu, ufuatao ni msimamo wa kamati ya utendaji wa Yanga kutokana na kile ambacho kilikuwa kimetokea. Kwa hiyo Yanga ikatoa msimamo wake, na katika moja kati ya misimamo yake, msimamo wa tatu ulikuwa unasomeka hivi: kutokana na mfululizo wa uvunjifu na kushindwa kusimamia kanuni za ligi kuu, klabu ya Yanga imekosa imani na kamati ya uendeshaji wa ligi kuu chini ya mwenyekiti wake Steve Mnguto na katibu wa kamati hiyo Almas Kasongo. Hivyo tunaliomba shirika la mpira wa miguu TFF kuivunja kamati hiyo na kuteua viongozi wengine waadilifu na wenye nia njema kwa maslahi mapana ya mpira wetu. Sasa baada ya kauli hiyo kutolewa ama baada ya taarifa hiyo kutolewa na klabu ya Yanga, kumekuwa na minong'ono kwenye mitandao ya kijamii kama ambavyo EFM walimueleza rais wa TFF kwamba wanatamani wajihuzulu ili waweze kupata maendeleo katika mpira, wakidai kwamba ili kuweza kuruhusu mpira kwenda mbele kwa nia njema ya maslahi mapana ya mpira wetu wa Tanzania. Lakini kama ambavyo umemsikia rais wa TFF amesema wazi kwamba hakuna swala la kujiuzulu na wala hawatajiuzuru kwa sababu wao wanafata kanuni na taratibu zote. Hata kama kuna mambo ambayo hayako sawa, lakini bado wao wamejikita kwenye kanuni na swala la kujiuzuru hilo halipo. Na kama ingelikuwa ni swala la kujiuzuru, basi viongozi nao wa vilabu wangekuwa wanajiuzuru kwa sababu kuna mambo ambayo hayako sawa. Na katika maelezo yake anadai kwamba kama ingelikuwa Kuna haja ya kufuatiliana, kuwafuatilia viongozi wengine wasingestahili kabisa hata kuwa viongozi katika vilabu hivyo. Kwa hiyo amejaribu kutolea ufafanuzi kuhusiana na kile ambacho kinaendelea kwenye mitandao ya kijamii, kwa sababu alikuwa ameulizwa kuhusiana na hilo. Na kumekuwa na taarifa nyingi ambazo zinahusu dabi hii ya Kariakoo, wachambuzi wengi wakijaribu kueleza kuhusiana hisia zao kuhusiana na kile ambacho kilitokea, wengi wakisema kwamba basi hata hivyo basi mashabiki wangeheshimiwa tu kwa sababu walijitokeza kwa wingi. Kwa hiyo kukosekana kwa dabi hiyo kumewakatisha tamaa mashabiki. Wengine wakisema kwamba biashara zimekwama kama taarifa iliyotolewa na Azam, lakini pia Msigwa, msemaji wa serikali, alisema kwamba kulikuwa na kampeni ya uzinduzi wa ulipaji kodi na hiyo ilikwama. Lakini hayo yote hayajabadilika kwa sababu TFF kupitia bodi ya ligi kuu ilitoa taarifa ikisema kwamba dabi ipo na itapangiwa tarehe nyingine, licha ya kwamba klabu ya Yanga imekwisha kutoa msimamo wake kwamba haitashiriki kabisa. Katika msimamo wao namba 2 unasema kamati ya utendaji ya Yanga imekubaliana kutoshiriki mchezo namba 184 kwa tarehe yoyote itakayopangwa, katika msimamo namba 2 katika taarifa ya umma iliyotolewa Machi 9, 2025. Kwa hiyo unaweza ukaona namna ambavyo bado msuguano ni mkali sana kuhusiana na kile ambacho kinaendelea kuhusiana na dabi ya Kariakoo, huku Simba wao wakisema kuwa wako tayari kwa ajili ya mchezo huo namba 184 kama ambavyo TFF itatoa taarifa kuhusiana na tarehe ya mchezo huo. Kwa hiyo kuna sintofahamu, Simba wako tayari kwa mchezo huo tarehe nyingine itakayopangwa na TFF, huku msimamo wa Yanga ikiwa ni kuto kushiriki katika mchezo huo kabisa namba 184, jambo ambalo linaleta mkanganyiko kwa mashabiki wa Simba na Yanga, huku mashabiki wa Simba walio wengi wakiungana na klabu yao kwamba kuahirishwa kwa mechi hiyo wao kususia mechi hiyo ilikuwa ni sahihi, huku mashabiki wa Yanga wakisema kwamba Simba haikupaswa kususia mechi hiyo, hivyo ni kuiogopa Yanga. Sasa katika mvuta ni kuvute hiyo, ndio maana rais wa TFF wakati akihojiwa na EFM lakini pia na vyombo mbalimbali vya habari amekuwa akiweka wazi kuwa kuna watu pengine wanataka kuvuruga maendeleo ya mpira wa miguu. Kwa hivyo inatakiwa watulie, kanuni na taratibu zinafuatwa na swala la kujihuzuru halipo. Kwa hiyo wao wataendelea kuchapa kazi kama ambavyo walikuwa wakifanya hapo awali. Hayo ni maneno ya rais wa TFF alipokuwa akihojiwa kwa nyakati tofauti tofauti. Kwa hiyo unaweza ukaona ni kwa namna gani ambavyo TFF yenyewe imeshikilia msimamo wake kwamba mechi iko pale pale. Simba inasema mechi ikipangwa tarehe nyingine itacheza, huku Yanga wakiwa wanakataa kushiriki katika mechi hiyo au mchezo namba 184 kwa tarehe yoyote itakayopangwa na TFF. Mimi ni Mtusafi AK Mtupoa, niandikie hapo kwenye comment, vipi unakubaliana na rais wa TFF kwamba kanuni zinafuatwa ama unakataa? Na upi ni mtazamo wako? Niandikie hapo kwenye comment na utakuwa umetisha kinoma noma.